Naam, mtazamaji wa Komba TV, leo tunakusogezea moja ya taarifa iliyoshika vichwa vya habari vya michezo kadha wa kadha Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa leo hii ni utambulisho wa nyota wa zamani wa Azam FC Mudathir Yahya Abbas mwenye asili ya Kizanzibari ambaye ametambulishwa na mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans, usajili ambao umefanya kwenye dirisha hili dogo la usajili Januari 2023. Yanga amemtambulisha Mudathir Yahya kama mchezaji wao mpya akitokea pale Azam FC. Ikumbukwe tu kwa miezi 6 iliyopita, nusu msimu, Mudathir Yahya hajacheza ligi kuu Tanzania bara, ikiwa sababu ni kutaka mapumziko binafsi kwa ajili ya kujenga vizuri mwili wake kiafya na baadaye kurejea tena kwenye mpira wa ushindani wa ligi kuu Tanzania bara. Wakati wa mapumziko hayo, Mudathir Yahya alikuwa pale visiwani Zanzibar kwenye klabu ya KMKM akifanya mazoezi binafsi na kutrain na timu hiyo kwa ajili ya kujiweka fit kwa siku zijazo pale ambapo atarudi kwenye mpira wa ushindani, nikimaanisha ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa tayari Mudathir Yahya ni nyota halali wa mabingwa wa kihistoria Tanzania. Mudathir ni mmoja wa wachezaji wenye vipaji vikubwa sana ligi kuu Tanzania bara, na wengi wamekuwa wakitoa wasifu mbalimbali kutokana na aina yake ya uchezaji, kumlinganisha na Faisal Salum, namna ambavyo alikuwa anatumika na Mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi kwenye kikosi cha Young Africans, namna ambavyo anatumika Stephen Aziz Ki, namna ambavyo anatumika Sure Boy Babu Kaju. Wengi maswali yamekuwa ni kwamba Mudathir atatumika nafasi gani, Mudathir atamweka nani nje kwenye kikosi cha Young Africans. Kila mtu amekuja na maoni yake mbali mbali. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanasema Lydia Ucho anakwenda kumpisha Mudathir Yahya, wengine wanasema Zawadi Gift Mauya anakwenda kumpisha Mudathir Yahya, wengine wanasema Sure Boy bado hajadeliver kile ambacho uongozi wa Yanga ulikitabiri kwa ukubwa ama kwa upana kweli kweli kwa kile ambacho anaweza kufanya kwenye kikosi cha Yanga msimu huu, msimu 22-23. Kama Mudathir atafanikiwa kupenetrate kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, kuna uwezekano mmoja wa wachezaji ambao nimekutajia hapo awali kumpisha Mudathir kwenye nafasi hiyo, jambo ambalo sisi wana michezo wengi hatufahamu Mwalimu Nabi atakuwa na nini kichwani. Mwalimu Nabi anawaza kumtumia Mudathir Yahya kwenye nafasi gani, ama Mwalimu Nabi anawaza kumtumia Mudathir Yahya wapi? Ikumbuke tu kupitia afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe alichagiza kuwa Yanga wanafanya usajili kutokana na ripoti ya benchi la ufundi. Hivyo pendekezo la kumsajili Mudathir Yahya Abbas kwa asilimia zaidi ya 100, tukimnukuu afisa habari huyo, limetoka kwa kocha mkuu wa timu hiyo Mohamed Nasreddine Nabi, kama ambavyo alituchagizia afisa habari Ali Kamwe. Kama iko hivyo basi ni dhahiri shahiri kwamba Mwalimu Nabi anaiona nafasi ya Mudathir Yahya kwenye kikosi cha Yanga na anajua wapi anaweza kumtumia Mudathir kwenye kikosi chake. Moja ya timu ambayo ina utajiri mkubwa sana kwenye eneo la kiungo ni Young Africans, ikiwa ina idadi ya viungo kadha wa kadha waliosheheni vipaji vikubwa sana vya soka ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania na ambao wako pia ndani ya mipaka ya Tanzania. Rasmi Mudathir Yahya ni mali halali ya mabingwa wa kihistoria Tanzania bara. Hii ni Komba TV, tumekusogezea hiyo. Enjoy. Sisi tunazungumza michezo kwa namna moja ama nyingine. Komba TV, subscribe, bonyeza alama kengele. Support yako ni kila kitu kwetu. Kwa heri, asante.